Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Katika amri ambazo alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyingi amekuja nazo, lakini amri kubwa, amri takatifu ni amri ya swala. Swala ni vizuri Muislamu akafahamu, kwani swala ni nini? Wanawazuoni wanaeleza swala ni kitu gani. Katika lugha ya Kiarabu, swala ina maana ya dua. Ad-du'a ni dua. Lakini wanawazuoni wakaeleza katika sheria kwamba swala ibadatullahi ta'ala dhatu aqwalin wa af'alin makhsusatin wa ma'luma tabda'u bitakbiri wa tantahi bitaslimi, kwamba swala kisheria ni ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ina maneno, ina vitendo mahsusi kabisa, tena ni maalum. Swala huanza kwa takbir, lakini mwisho wake inamalizika kwa salamu. Hii ndiyo swala kisheria. Lakini swala vile vile imekuja kuwa ni nguzo ya pili katika Uislamu, na ikatiwa mkokotezo mkubwa sana kwamba kila Muislamu anatakiwa aone ulazima na wajibu wa kuswali. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, bunya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya kwanza akasema an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Lakini nguzo ya pili akasema wa iqami salah, kudumisha swala. Iqami salah maana yake ni kudumisha swala, kuswali kwa taratibu zake zilizowekwa, ambapo kila Muislamu anawajibika kujua hizo taratibu, mahala pa fardhi, pa sunna, hapa karaha, hapa hivi, anatakiwa afahamu, lakini anatakiwa aitekeleze ibada ya swala kwa nyakati zake zilizopangwa kisheria. Lakini nguzo ya tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa itai zaka, kutoa zaka, wal hajj wa saumi Ramadhan. Hizi ndiyo nguzo tano za Uislamu. Lakini katika nguzo ya pili katika nguzo hizi ni nguzo ya swala, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisisitiza na ameikokoteza kwamba hii ndiyo ibada tukufu ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Lakini swala ilikuja wakati gani? Swala imefaradhishwa fi lailati al-Isra as-sanati thaniya qabla al-hijra. Swala ilifaradhisha katika ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj. Safari ile ilikuwa ni miaka miwili au wanawazuoni wengine wanasema mwaka mmoja na nusu kabla ya Mtume kuhama Maka kuhamia Madina. Hapa ndipo ilipopatikana swala. Lakini aliipata vipi? Katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu akielezea tukio la Isra na namna swala alivyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alipokuwa katika safari hiyo, Anas bin Malik anahadithia, fa auha Allahu ilayya ma auha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akanifunulia mambo mbalimbali aliyonifunulia, lakini fafaradha alayya 50 sala, kwamba Mwenyezi Mungu akanifaradhishia mimi swala 50 fi kulli yawmin wa laila, swala hizi zitaswaliwa kila siku na usiku wake. Lakini nilipopewa swala 50, Mtume anasema fanazaltu ila Musa alayhi salatu wassalam, nikateremka wakati narudi safari yangu, nikapita mahala alipo Nabii Musa. Faqala, Nabii Musa akasema, madha faradha rabbuka ala ummatika, hivi Mwenyezi Mungu Mola wako amefaradhisha nini kwa umma wako? Maanake kana kwamba Musa anajua huyu ametoka huku alikotoka, kwa vyovyote atakuwa amepewa kitu apelekee umma wake. Kwa hiyo akamwambia, nini hasa Mola wako amefaradhisha kwa umma wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qultu 50 sala, nikasema swala 50 ndizo nilizopewa niwapelekee umma wangu. Lakini Musa akamwambia, irji ila rabbik, rejea, nenda kwa Mola wako, fasalhu takhfifa, na ukaombe takhfif, hawatoweza kuswali umma wako swala zote hizo 50 kwa siku moja. Kwa kweli Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nikarudi kwa Mwenyezi Mungu mpaka ikafika mahala Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Muhammad, usiwe na wasiwasi, wewe nenda. Manake zilipunguzwa zikawa swala 5. Akaambiwa nenda, lakini kwa kila swala atakayouswali umati Muhammad, basi ajue likulli swalatin ashrun, kwa kila swala inahesabika ameswali swala 10. Kwa hiyo akiswali swala 5 ni sawa mtu ameswali swala zile zile 50 ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka. Basi kwa kuwa ni kadari yake ilishahukumu, alizipunguza swala 50, lakini ujira na utaratibu na fadhila ziko pale pale, mtu kwamba anaswali swala 5 lakini anahesabiwa kuwa yeye ameswali swala 50. Kwa hiyo linalotakiwa kwa Muislamu azingatie na kuangalia mustakbali wake na mazingira yake, yeye yukoje na swala, lakini yeye na familia yake ikoje na swala. Hili inapaswa kila mmoja atazame na aangalie kwa umakini, ili asije akakosa fadhila hii, kwa sababu ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapa duniani, lakini swala kwa utukufu wake, na ni kwa sababu ni jambo ambalo mja anazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, basi ilibidi iandaliwe safari ya kwenda kuoneshwa hizo alama mbalimbali, lakini akapewa na swala 5. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. 'Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume anakaribia kuondoka duniani akiwa anaumwa sana, ilifika mahala ikawa anapoteza fahamu, baadaye anazinduka. Lakini ilikuwa akizinduka alikuwa akisema as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Alikuwa akiwaambia waliomzunguka, jamani, Allah Allah na swala, jitahidini sana msiache kuswali, lakini si nyinyi tu, wama malakat aymanukum, na vile ambavyo vinamiliki mikono yenu ya kiume. Hapa mufassirina wametuambia maana yake mke, watoto na wale wote ambao wanategemea huduma kutoka kwako, hawa lazima useme nao. Bali wamekwenda mbali baadhi ya mashehe wakasema hata wafanyakazi wako, iwe ofisini au nyumbani, lazima uambie habari hii, jamani, Allah Allah na swala. Huu ni wasia mkubwa kabisa. Pengine angeweza kuhusia kitu kingine kwamba jamani, mimi naondoka msikiti wangu namwachia fulani, maanake alikuwa nao msikiti. Angeweza kusema hivyo, jamani, mimi naondoka, kuna fulani ana haki yangu, jamani hivi. Angeweza kusema hayo, lakini alikuwa ana maumivu makali sana, lakini alikuwa akisema as-salata as-salat, swala jamani, jitahidini kuikamata swala, mpaka akawa anaondoka duniani. Wasia wake mkubwa wa mwisho ilikuwa ni swala. Kila mmoja ajitazame yeye na swala, mahusiano yake yakoje? Ukiwa na mahusiano mazuri ya swala, maana yake una mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatueleza kitu katika Suratul Mudaththir aya 40 mpaka 43 kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika aya 41 Mudaththir mpaka 43, anil mujrimin, akielezea kuhusu watu ambao wamefanya makosa. Mungu anaeleza kabisa leo kwamba hali itakuwa hivyo siku hiyo. Watu wataulizana, wataulizwa watu wabaya, ma salakakum fi saqar, jambo gani ambalo linakupelekeni nyinyi kuingia katika adhabu hii ya moto unaoitwa saqar? Nini hasa? Watakaoulizwa watajibu, qalu lam naku minal musallin. Sababu ya kwanza kabisa ambayo sisi inatupeleka motoni leo, sisi tulikuwa hatuswali. Leo watu wanaulizana mtaani, kwani kama mtu hukuswali ndio utakuwa utaadhibiwa au ndio utaenda motoni? Inawezekana wewe unaswali na mimi siswali, mimi nikienda peponi. Haya ni maneno ambayo ni ya kahawa, katika majlisi ya kahawa ndio wanazungumza hivyo watu, lakini mazungumzo ya kisheria Mwenyezi Mungu keshaweka wazi kabisa, watu kama hawataki kuswali basi wasubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutengeneze mahusiano mazuri na swala, ndiyo mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين.